Zile madharau amekuwa akifanyia Ivy, Ivy akivumilia mateso, madharau, ameshindwa kukidhi mahitaji yake kwa boma, mpaka hata yake na bibi yake ile ile yenye waliowania hapo, mpaka anazaliwa mtoto kutoka nje.
Mm.
Unadhani hicho kitoto kidogo chenye anashinda kutuambia hapa eti Eliana, Eliana, Eliana anasema kani yake?
Si wako, si wako.
Hebu mwambie ukweli.
Saizi umekalisha makenda hapo, unadhani huyo mtoto ni wako?
Oscar, Eliana ni mtoto wangu mdogo.
Hivi hivi ndo huwa anavaa. Mimi nikaamua kuendaenda kwa Ivan kumtembelea, tukaongea ongea, akanitongoza tukalala na yeye.
Mm.
Nikapata mimba, unaona.
Oscar, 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 hii mambo yote hii.
Nikamwambia niko na mimba, akasema nitoe. Mimi nikatoa.
Alafu mtu na heshima zake, we unatembelea rafiki yako, mbona uende na uanze kuvaa vituko kama hivi?
Mom, mbona unatuacha? Yule mtoto mwingine atakunywa maziwa aje?
Sitaki msamaha wako mimi, sikuhitaji, sitaki babako,
Babako yule, babako ako huko.
Huko kwa babako.
sikupendi. Hata ningekuwa na uwezo ningetoa mimba yako kwa taarifa yako. Nilishindwa tu kutoa, ningeitoa. Namchukia kama nilivyochukia babake.
Hebu ona kina.
What's up my people, mazee ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali mazee, make sure me like, share na msubscribe mazee, na tutashukuru sana kwa support yenu. So mnajua kenye ilikuwa imefanyika, kuna ile harusi tulikuwa tumeenda, mimi bwana John hapa na mtoto wa John Gavin pale, na mambo ilifanyika kenye imefanyika, maisha lazima iendelee. So kuna new developments hapa na nimepigiwa simu, mtajua nani amenipigia simu, na mi nimefika hapa juu ni wito wangu kusaidia, so tutasikia venye kuko, but before tuwasikize na tujue reason tuko hapa, acha tuwasalimie tujue wako aje mazee. Ni aje Mr. John,
Poa sana Oscario.
maisha inakupeleka aje baba, since kuna ile mambo tulipata pale, tulienda kwa harusi tukapata bibi yako Ivy anavishwa pete na mwanaume mwingine. Ilikuwa so heartbreaking especially kwa ule mtoto mdogo. So before tuende hata kwako, nataka kujua Mr. John, ule mtoto anaendeleaje, ule Gavin, such an innocent child, sahii maisha yake inampeleka kivipi?
Kusema ukweli, wacha nitumie your words kwamba maisha lazima isonge, lakini kwa watoto haijakuwa rahisi, especially Gavin, kuona mamake amemkana, shoshi yake pia amemkana. Maisha haijakuwa rahisi, imekuwa ngumu sana. Yule mtoto saizi najaribu kama baba, maanake sasa mimi ni kama nimekuwa kila kitu, baba, mama, kila kitu. Kwa hivyo najaribu kadri ya uwezo wangu nione kwamba maisha yataenda vizuri and hopefully nitapata mwingine, maybe yule niliyempata akivishwa, vishwa inaitwa nini ile pete, akivishwa hiyo, nimeona kweli hakukuwa mwanamke wangu. Kwa hivyo mambo na watoto nitawashughulikia kikamilifu. Yes.
So Gavin ako sawa? Venye mlifika home, reaction ya mtoi ilikuwaje? Before niende kwa hao wengine, before nisikie kenye huyu anasema na kenye ule atasema. Sahii mtoi health wise nini, emotion wise ako aje mentally ule Gavin?
Gavin hayuko sawa. Gavin saizi amekuwa amejikalia peke yake, haongeleshi, hata kwa mimi saizi haniongeleshi. Ile dadake walikuwa wanapenda kucheza cheza pamoja. Kwa sasa hata hachezi, anakaa anajililia siku zote.
Nakumbuka ukiniambia hadi sasa hadi kukula imekuwa shida sasa.
Yeah, imekuwa shida sana. Maanake namshangaa kama yule ndiye Gavin ambaye nilimjua ama ni mwingine. Gavin chakula alichokuwa anapenda most of the time najaribu juu chini. Kuna jana alikuwa ameitisha kuku na chips. Nimempelekea, ameshindwa kula kabisa. Ameshindwa. Kwa hivyo Mr. Oscar, inauma kweli, lakini nitajaribu tu kama baba. Nitajaribu.
Ni sawa tu. Niaje?
Yes.
Kwaje?
I'm not so good. Niko na makasiriko. I think uliona last juzi venye mlitufanyia na huyu mtu wako hapa.
So hata before tunini tuonge sana, we unaitwangoaje, unajitangaje kwa majina?
Mimi naitwa Joy.
We ndio sister Ivy?
I'm sister to the bride. Yeah.
Ni aje ma?
Poa.
Unaitwaje wewe?
Naitwa Charity. Yeah.
Wewe ulisema kwa ile wedding alisema nini? Wewe ni
Mimi ni rafiki ya Ivan.
oh. Sasa Joy, wewe ndio ulikuwa umenipigia.
Yes.
Ulikuwa umeniambia ni kama nani hapa. Ni kama
Kidudu mtu hiki hapa.
ukienda
Oscario, mimi napenda, mbona sasa hivi nimekuwa kidudu mtu?
Sijali bro, sijali, tutajua tu. Sasa ulikuwa umeniambia
Kwani tena ni mtu huyu?
Huyu si mtu, ni kidudu mtu.
kidogo tu, ulikuwa umeniambia hapo before kuna venye John ananichocha ati John si mtu mzuri, ukaniambia John past yake si mzuri, ati John ananichocha. Kuna vitu tu mingi zenye unajua about John yenye sisi hatujui.
Kabisa.
So nikakwambia kama alikuwa ananidanganya basi wacha nikuite hapa tujue itakuwaje. So nini hizo about John zenye hatujui na mbona ulikuwa unasema John si mtu mzuri?
Oscar, nilikwambia tu vizuri, huyo mtu namjua zaidi ya jinsi anavyojijua. In and out.
Si mtu mzuri by the way. Si mtu mzuri.
Si mtu mzuri hata hivi mwenyewe alituambia, si
Yeah.
Oscar,
ndio?
Si mtu mzuri nakumbuka.
Unakumbuka?
naomba kidogo na siku nyingine Oscar, unitie watu wa maana.
Si mtu mzuri.
Hawa sio watu wa kudeal na wao. Kwanza waangalie jinsi walivyo. Mimi nasikia kwamba mimi si mtu mzuri. Mimi ni mtu na hasira zake, lakini hizo hasira najaribu kuzificha, nitajaribu.
Mtu gani huyu? Kibiriti goma cha mtu kinajiita eti mtu.
Wewe si mtu.
Kibiriti goma kizima hiki hapa kinajifanya eti mtu.
Wewe si mtu.
So John, usijali matusi zenye watasema. Nataka tu wewe Joy kwanza. Tutakuja, umesema unaitwa Charity?
Charity.
Tutakuja tu kwako Charity. Joy, nini hizo unasema unajua kuhusu John hapa zenye si hatujui na ungependa kuexpose John hapa ndio watu wajue nini hizo?
Zile madharau amekuwa akifanyia Ivy, Ivy akivumilia mateso, madharau. Wanawake ina hapa na pale, pesa kwa nyumba, I provide anything. Hadi hata saizi nashangaa anasema eti mtoto amemwagiza chipo. Chipo pesa yenyewe atatoa wapi kama amemaliza na wanawake na huko nje?
Atatoa wapi pesa za kuku?
Atatoa wapi pesa ya kuku na ana?
Laana. Ehe, atoe simu tujue kama ako na iPhone 17.
Hezi. Kimtu kinatumia katururu hapa alafu kinajifanya.
Na kwa
Watu tunatumia iPhone huku.
kazi tu ni eti mtoto aliitisha chipo na kuku. Ehe, aliitisha.
Alinunua.
Ulinunua?
Anasingizia eti kwamba mtoto alijifanya eti ameshindwa kula eti kwa sababu ya stress. Stress gani?
Ani ugali sukuma, mtoto mgani atazoea ugali sukuma ngumu kukula kila siku, every now and then?
Woi, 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 woi. Kwani ni sungura? Watoto wanalishwa sukuma daily kama masungura.
Ah ah.
Ndio hivyo basi Ivy alishindwa kukaa kwa boma inakula sukuma daily.
Ehe, sukuma.
Eh? Sisi si
Msichana ni mrembo,
Oscar.
masungura.
afai kukaa huko.
Wajua mimi saizi nimesema kama nilivyokuambia, mimi saizi sitaki nionekane kuargue na CCTV, maanake hawa ni kama ni CCTV camera saizi, mpaka they know whatever happens saizi, in as much as nimeshaachana na huyo shetani wao, saizi
Mm. Ah?
Tena shetani.
bado unaona wanaandama.
Hiyo nilisikia
Sasa Oscar, mambo yangu na familia yangu sasa, si wao washaenda, sasa mimi saizi waniwache niwe mimi. Dada yao huyo Jezebel wakae naye.
Na ulikuwa umesema Joy, ulikuwa umesema ati ni kama John alikuwa anatesa Ivy, na tukiwa pale kuna words kwa ile harusi kuna vitu ulisema pia mi nilishika sana.
sana.
Ulikuwa umesema sisi kukuja kwa harusi ni kama tulikuwa tunaharibu income yenyu.
Yeah.
Kivipi? Tulikuwa tunaharibu income yenyu kivipi?
Alikuwa amekuja kuharibu income yetu. Juu sa Ivy ashaoleka na mtu tajiri, a
Kivipi?
Na mnamleta huyu tena afanye nini?
tycoon. And after kuwa ameachana na huyu maskini kinyangarika cha mtu hiki chenye hata akijiwezi. Eh? Mtu hata kupeleka mtu salon awezi.
Kwani mlimleta aongeze umaskini kwa hiyo harusi?
Kidogo tu, kidogo tusikie Joy, eh?
Sisi hatu entertain umaskini kwa boma yetu.
Oscar, kuna point fulani huyu sijui ni muita nani, lakini shetani tu wa kawaida. Niseme hivi, nimemwangalia vizuri jinsi anavyoongea, na kuna point amesema kwamba nakuja kuharibu income yao, na sasa hivi ndo yameanza kunishika. Maanake kama ni kuharibu income inamaanisha pia mimi nilikuwa pale na income yangu ilivyoanza kufunguka ni kama nikakuwa mimi ndo walikuwa wanafanyia biashara. Saizi naona kwingine naharibu income. Sasa sijui na naonea huruma huyo dada yao, manake sioni kama ataenda mbali. Ni some kind of investment wanapata pale pesa.
Yule bwana akifilisika ni hivyo, lakini yangu na furaha na furaha.
Eti kwani anamwonea huruma? Unamwonea huruma kwani amefiwa? Ati unamwonea huruma kwani amefiwa?
Huruma gani unamuonea? Wewe jionee huruma after kumuonea.
Jionee huruma wewe mwenyewe,
Wewe jionee mwenyewe.
Alafu Oscar, huyu anasema ni dada yake, ndio namjua vizuri, lakini hata hivi muangalie, hajaolewa, anafuata dada yake.
mwenye una pesa.
Dada yake ndio sasa provider. Unasikia kwamba bwana amekuwa ndiye wanategemea for their source of livelihood. Kwa hivyo mimi hata mtu kama huyu si mtu wa kuargue naye.
Eti sijaolewa.
Next time Oscar
Hata kama
Ama anataka niolewe na
niletee watu wengine.
hajaolewa, it's none of your business.
kinyangarika kama wewe?
Stay out of this.
Maisha ya kwangu, shughulika na ya kwako kijana.
Kama hajaolewa aolewe. Shughulika na ya kwa kutafuta mtu.
Atatafuta mtu, kwani unadhani anaweza kubaliwa na mtu?
Afanye ndo amlisha aje.
Atakubaliwa na nani huyu sasa?
Sasa Joy, last time hapo ulikuwa umesema as far as you know, ulikuwa umesema Ivy hana watoto, lakini Ivy mwenyewe aliadmit ndio ako na mtoto mmoja kijana mkubwa na ako na mtoto mwingine msichana mdogo.
Yeah, of course.
So ulisema Ivy alitoka kwa boma yenyu kama ana mtoto. Ulikuwa unamaanisha nini ukisema hivyo, Joy?
I was trying to say this. Ivy mwenye najua akitoka kwa boma akuwa na mtoto, na kama akienda kwa huki kinyangarika alipata watoto, mimi sitaki kujua.
Yes.
Oscario, mimi napenda huyu a refrain that statement.
Sitaki kujua.
Mimi sio kinyangarika. Na kwa mtu kama huyu, mimi hata kama saizi maisha yako hivi, mimi huyu sio mtu wa kudeal naye. Kwa hivyo Oscar, kama unataka tuendelee na hii, huyu a refrain from using that word kinyangarika. Na kama anajua kinyangarika nini, atuambie.
Mimi si mtu wa kudeal na wewe kwa sababu I'm not of your standards. Umesikia hivyo?
Wewe unajua standards ni nini?
That's why mimi si mtu wa kudeal na wewe.
Wewe unajua ni nini?
Mimi si mtu wa kudeal na wewe.
So Joy, unajua ulisema kuna kitu ya maana ungependa kuniambia but bado sijasikia anything.
Si wa klasi yako mimi.
Nini ungependa kuniambia enye ulisema enye inamsema ati huyu jamaa John ni mbaya?
Ni mbaya.
Ni nini hiyo?
Ni mbaya, ameshindwa kukidhi mahitaji yake kwa boma mpaka hata yake na bibi yake ile ile yenye waliowania hapo mpaka anazaliwa mtoto kutoka nje. Unadhani hicho kitoto kidogo chenye anashinda kutuambia hapa eti Eliana, Eliana, Eliana anasema kani yake?
Si wako.
Hebu mwambie ukweli.
Ngoja, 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 Oscar, Oscar.
Si wako. Saizi umekalisha makende hapo unadhani huyo mtoto ni wako.
Ati oh, anajigamba Eliana wangu, Eliana wangu. Unamjua wewe?
So Eliana ni mgani huyo?
Go and brush.
Oscar, Eliana ni mtoto wangu mdogo, yule msichana niliyesema pale kwa wedding. Na au wa CCTV naona wanajua kila kitu kwamba Eliana si mtoto wangu.
So Eliana ni ule mtoi wako mdogo msichana?
Ni kweli kabisa Oscar, yule msichana ndiye anaitwa Eliana, na yule kabisa, hata we mwenyewe ukiangalia Oscar, umenijua for some time now. Yule ukimwangalia vizuri utaangalia jinsi tunavyoendana. Yaani hata Waswahili wanasema kwamba shilingi kwa ya pili.
Kisura.
Kwa hivyo ukimwangalia yule utamuona ni mimi. Sasa mimi nashangaa na huyu kamera leo hii anasema kwamba yule si mtoto wangu. Basi ni atuambie kivipi, how?
Yeah, unasema Eliana last born wa huyu si mtoto wake.
Si mtoto wake.
Si mtoto.
Na kidogo tu, si mtoto wake, si ndio?
Umeona? Si mtoto wa kwake.
Wewe sio Ivy. Mlijuaje hiyo information? Juu ni Ivy peke yake ndo anaweza kuwa anajua baba mtoto.
Mambo ya wanawake, sisi wanawake magumu sana.
Tunawajua.
Mambo ya wanawake magumu, hamwezi yajua hivi hivi.
Hamwezi elewa.
Hamwezi elewa. Sisi wenyewe huwa tunashare ideas, lakini hatuwezi waambia. Unaona? Yeah.
So nani alikwambia? Unajua shida yako Joy si kwa ubaya, but hauko straight. Jibu tu swali direct. Hiyo information ya enye Eliana si mtoto wa John ulijuaje na nani alikuambia?
Okay.
Unajua huwezi sema tu ati sisi wanawake na unajua haufafanui. Lazima ufafanue.
Okay. Ivy mwenyewe tukua kwenye saluni lingine pale. Unakumbuka? Tukua kwenye saluni pale.
Nakumbuka.
Akituambia eti bwana yake siku hizi anamuhanya anamuhanya mpaka hata wakati wake hamna kabisa. Ili mpaka akaamua yeye mwenyewe kujitafutia mtu huko nje. At least ajiburudishe.
Apate mtoto mwingine.
Hapa na kwa ile harakati akapata mimba hapo. Akazaa katoto kazuri.
Kazuri. Hata mfanani wala macho.
Alafu hiki kiko na sura komba komba hapa, alafu kinasema eti wanalandana na huyo mtoto.
Ako na sura personal sahi ako hapa eti mtoto ni wake.
Na kinajigamba hapa.
Oscar, ndio. Hey, okay.
Nasikia kwamba kuna sura personal, watatuambia huko mbele sura personal ni gani, manake mimi nikijiangalia toka juu mpaka chini, hiyo sura personal labda na labda unaona hawa mabwana hawana. Kwa nini? Sura sasa ndo imezidi. Yangu inaweza kuwa ikakuwa ni personal, yao imezidi kuwa. Naona hawa, huyu ana bwana. Story ni kwenda sijui saloon na ni dada yake. Mbona hiyo story ya kwamba huyu Eliana si mtoto wangu, mbona hakuambiwa kwa nyumba? Wana choose kwenda kwa saloon, ndio mshene inaenda kuenea. Na watu kama hawa si wa kuamini, Oscar.
Na nimekuambia mambo ya wanawake magumu.
Usiamini watu kama hawa.
So Charity, ni Ivy mwenyewe ndo aliwaambia mtoto ule anaitwa Eliana si wa John.
Si mtoto wake by the way.
Wewe na akili zako nzuri ukaambiwa kwamba si mtoto wake. Wewe mambo ya watu wawili kwa kitanda, unajua vitu vingine unawacha.
Charity, hata ukiangalia huyu kichwa inakaa trapezium, katoto kanakaa mzungu wa kutoka Marekani.
Uko hapa.
Watalandana kweli?
Uko hapa na sura personal bado unashindwa.
Wanaendana kweli? Alafu eti nasema, oh,
Oscar,
Oh.
mtoto wangu, mtoto wangu,
huyu
Mtoto wako.
ponyo.
ebu msikie huyu Jezebel anavyosema kwamba mtoto sijui anakaa nani. Na juzi hata kwa ile wedding unakumbuka wakikataa kwanza huyu shetani hapa ndiye aliyesema kwamba Ivy alitoka kwao bila watoto. Unaona, saizi anasema kwamba mtoto anakaa sijui Marekani sijui
Ndio.
Si ndio maana nasema kidogo kidogo ndio maana nasema Joy unajicontradict juu unasema mara ule mtoto mara nini, lakini tena unasema as far as you know mnasema Ivy ana mtoto.
Anakaa pesa, mtoto mwenyewe anakaa pesa.
eleweki huyu.
Sawa, Ivy tukimjua hakuwa na mtoto. Na kilichofanya huyu mtu apate mtoto mwenye si wa Ivy na sio wa kwake ni kutokumtunza Ivy vizuri.
Hakuwa anajiweza, hakuwa na uwezo.
Ivy alihitaji pesa ya saluni akakosa, alihitaji za makeup akakosa, za sodo hamna. Atakosaje kwenda kutafuta tajiri huko nje?
Oscar, naomba kidogo, wajua mimi ni mtu ambaye niko civilized. Hawa watu wote kuanzia kwa mama yao wote ni akili pungwani. Unaona hata wanajisahau. Ndio maana unaona hata sijui Charity, sijui sheria, sijui vitu gani hizo amesema majina yake. Hawa watu wote ni akili pungwani. Kwa hivyo vitu ambavyo wanasema hata wewe mwenyewe unaona wanajichanganya.
Na wewe Charity, inakaa kidogo ni kama hate yako towards John inakaa personal sana, unaelewa? So sijui John ashai kukosea wapi yenye inakaa unampinga sana, ni kama umpendi kabisa, you don't like his guts kabisa. Aliwahi kukosea ama nini? Sababu kwa wedding ilikuwa personal, na sahii pia naona kidogo hadi unamwambia ati ako na sura personal, mara mara huyo anasema sura inakaa trapezium. John alikukosea wapi?
Like, sasa mi ni beshte wa Ivan.
Okay.
Nilikuwa naenda kwake kumtembelea hivyo hivyo.
Kwa hivi sasa.
Yes, kwa Ivan na huyu kinyangarika alikuwa. Sasa mimi tu hivi ndo huwa navaa. Unaelewa?
Hebu simama tukuone.
Okay, like hivi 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 ndo huwa navaa.
Vazi la pesa hilo.
Sasa mimi nikaamua kuendaenda kwa Ivan kumtembelea nini nini tunaongea. Saa ni yeye alianza kunitongoza.
John sasa kidogo tu John nakuja kwako eh.
John akaanza kunitongoza. It's like sikuambia Ivan anything. Tukaongea ongea, akanitongoza tukalala na yeye.
Na ndio maana unaona kinajifanya kizuri hapa.
Mimi nikapata mimba, unaona.
Oscar, Oscar, hii mambo yote hii.
Hii mimba nikamwambia niko na mimba, akasema nitoe. Mimi nikatoa.
Na kinataka kukatiza story hapa ndio usiseme ukweli.
Ndo nisiseme ngo.
Oh, kumbe wewe mbaya hivyo.
Huyu mtu si mtu
Oscar,
Huyu mtu si mzuri.
mzuri, si mzuri.
naomba kuinterrupt.
Na kichwa ina.
Unaona sasa Oscar, acha tuongee ukweli. Unajua saa ingine watu wanadanganyana. Tuongee ukweli. Mimi mtu sura personal, mara kichwa trapezium, alafu bado akakubali kunipatia mwili wa how? Hivyo vitu haviendani, Oscar. Again, mimi nilivyosema, mimi sioni kama mimi hata alikuwa anakuja kwangu sitaki. Nimeshamwambia yule dada yao kwamba sitaki kabisa kumuona huyu.
Na sasa venye unasema umtaki, sababu huko unataka Charity kuja kwako ilikuwa gani John?
Ni hizi vitambara tambara, hizi mahandkerchiefs anavaa, na alikuwa anakuja hivi ndio nimuone.
Wivu. Hebu muone.
Unaona, nimuone alafu avunje kwanza. Ni huyu alitaka kuvunja.
Ange afford kuvalisha Ivy nguo za pesa kama hizi.
Nguo za pesa.
That's why alikuwa na wivu.
Alafu saa hii ako hapa vitambara na nilikataa kulala na yeye akanirape.
Aya, vitambara hapa na hawezi afford. Ivy anajifunga mashuka hapa kama Masai wa huko nini?
Nikamwambia niko na mimba, akaniambia nitoe. Saa hii anavalisha Ivy kama Masai wa Kajiado.
Masai wa huko Turkana.
Sasa Oscar, Oscar, una mwanamke wako pale nyumbani, si ndio?
Bado sina, lakini na hope ndapata siku moja majaliwa.
Majaliwa utampata, lakini wewe hata huyu ulimwambia asimame tuone. Ukiangalia hii kitu ambayo inaitwa nguo, sijui ya standard, sijui nini, hii hata 20 bob unapata, lakini nasikia sijui bei ghali. Alafu mtu na heshima zake, wewe unatembelea rafiki yako, mbona uende na uanze kuvaa vituko kama hivi? Na ndio maana nikamkataza yule bibi yangu kwamba huyu nisimuone pale. Sasa nasikia sijui mara kitoto kikakuja, mara nikapeana pesa ya kutoa mimba. Mimi hizo sijui, Oscar.
So na uko na hiyo mimba ulienda uliitolea wapi?
Nilitoa, nilijitolea.
Nakumbuka hiyo siku ulinipigia simu eti unadanganya kwamba uko mgonjwa, kumbe ni mbegu ulikuwa unatoa ya John.
Ehe. Huyu anasema eti pesa, alinipea pesa, hakunipea pesa, ndio huyu mwenye alinipea pesa.
Oh.
Yes.
Ushampea huyo pesa?
Ndio maana Oscar nikasema hawa ni akili pungwani. Mimi ulivyonisikiza sijasema nilipea mtu pesa.
Sijasikia pesa ikitajwa.
Hiyo pesa sasa, ndio maana nakwambia Oscario, watu kama hawa mimi usiniitie, na hata naona kama time yangu imekuwa wasted.
Naelewa bro. Na sasa ukisema nani alikupea pesa ukatoe mimba, mimba ulitolea wapi?
Nani nikanipea pesa?
Hospitali ama wapi? Huyu John.
Yenye iko wapi?
Okay, na huyu ndo alikupea. Ulitolea hospitali ama?
Hospitali.
Uko na receipt?
Nikalazwa.
Uko na receipt?
Ehe, lakini sina hapa, niko na risiti.
Tuonyeshe, mtu akikuja anakuja amejihami, basi hiyo evidence, tuletewe
Uko na hadi kwa simu maybe tuangalie.
Iko nyumbani risiti.
receipt, tuletewe receipt.
So sahii umesema ati ni kama John alikutongoza hadi mkalala naye, mlikuwa na uhusiano.
Ni kama sijui alinifanyia nini akili ndio nikakubali.
Okay, but ulisema mlikuwa na uhusiano wa mapenzi na John.
Sijui. Najua. Ehe, ameshindanga amenitaka for long time.
Wewe ulikuwa unajua, wewe unajua Charity alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na John?
Sikujua, na ndio maana nakwambia kwamba huyu ni mbaya, ni msaliti kabisa. Anawezaje saliti Ivy na friend yake?
Unajua Joy, hujashtuka venye Charity amesema hivyo. So sielewi mbona. Na swali moja before to proceed. Ivy alikuwa anajua kuna uhusiano wa kimapenzi na bwanake?
Hakuwa anajua juu sikuwahi mwambia.
Na sasa nikimuita hapa atasema nini kama alikuwa anajua ama hajui, ama itakuwa na
Atashtuka tu maybe juu ajui anything between
Hata yeye mwenyewe
Oscar,
me and him.
atashangaa manake huyu amemwita bwanake, huyu ni rafiki yake tena.
hii
Alafu tena unakuja kumseduce. Mpaka unalala naye to an extent unampa mimba.
Na hizo vitu like anasema hizi vitambaa tumevaa ndio akaniseduce nayo kitambaa.
mimi Oscar, mimi nataka nipate proofs because mimi ni mtu ambaye sipendi uongo, licha na kwamba maisha saizi yamekuwa yamenipiga hivi, uongo sipendi.
Mimi hata useme nini, uniconvince vipi, siwezi kukubali kwa baba.
Na, wewe shetani, shetani mkubwa, Jezebel, majina yote machafu ni yako. Nyamaza, nyamaza nikiongea.
Hamna shida, majina machafu ni ya kwako, lakini hela ninazo,
Ndio maana hata Bwana hutapata wewe.
Ndio maana bibi hutapata
nitapata.
Now Oscar,
wewe. Ndio maana bibi hutapata, hatapata bwana hutapata bibi.
now msherati, alisema msherati ama ni nini?
Mimi na sura ya pesa hii hapa, nikose pesa vipi?
Charity.
Nikose bwana vipi?
Oh, yeah, Charity, msherati, hizo zote. Mimi hata saizi nimeanza kupata mtu, manake niliangalia nikaona pale ni kama nilikuwa natupa time, nilikuwa na waste time kabisa. Lakini nataka vitu viwili nijibiwe hapa. Kwanza, huyu aseme nilala naye wapi. Pili, alete hizo receipt za kwamba alitoa mimba. Nikiona hizo basi. Na
Tutajua ni ukweli.
yes.
Na sasa Joy, nikuulize, umesema Ivy yako anajua uko na uhusiano wa kimapenzi.
Hakuwa anajua.
Najua John akipigia hivi hawezi kuja. Mi pia probably mi ataona ni kama mi nilimharibia harusi yake, hawezi kuja.
Of course.
Unaweza mpigia simu tuone kama anaweza kuja hapa, alafu tujue itakuwaje.
Nitampigia.
Sawa, wacha apigiwe simu alafu tujue itakuwaje manze.